Sisi ndo Wanyabi. We tunapenda nini? Napenda maisha mazuri.
We Mnyabi.
We niko huku bwana.
Polini mwenyewe Mnyabi.
We sasa si nilikuwa najua lazima utanitafuta partner.
We Mnyabi, nimemisi makelele yale. We Mnyabi.
Mnyabi.
Nimemisi makelele ya kulindia ndege. Haya.
Kwani hawezi tena kupiga Mnyabi?
Babangu mshenzi kauza shamba.
Hey! Kwisha habari Mnyabi, kwisha habari.
Kwamba
Babako anaanza kuuza mali zake, hataki kugawa urithi kwa watoto wake.
Mnyabi leo nimelishukia na kakaangu naona anapita na yale mataluma ya chooni.
Umebaki wewe Mnyabi na kusikitikia utopewa chochote na hiyo akili yako.
Mnyabi nakwambia mimi naanza mapema, nakwambia mashati yake nitakuwa napita na moja moja Mnyabi.
Sasa mashati yake unaenda nao wapi?
Sili mnada mimi nipate cha ulisi.
We mpumbavu, unang'ang'ania mashati kwenye dunia ya sasa, mjinga wewe. Kuna vitu vya maana vipo kibao. Iba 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 hata ufunguo wa chumbani kwake.
Umeona sasa Mnyabi anapofichaga mahindi yake yale.
Alafu tunaenda nao wapi? Sisi tukikamatwa tutafungwa Mnyabi.
Mbona amekaa kwenye mti hapo amekatika leo hadi ya jana nini Mnyabi?
Ah, Mnyabi radi ya jana imetandika ile
We
ile, naangalia hivi. Hakuna mama, hakuna baba wa Messi.
baba yako yule muoga anakuwa mpaka radi.
Mani alone nimejikuta ha in this house.
Ha? Sema na sound good.
Ulimenitoka.
Mnyabi baba yako aliingia kwa siri kwa siri kinyonga yule akaa iko hivi kwa nana mbetro mamake. Muue muue muue. Baba yako muoga.
Sawa, wewe naye siri za ndani unatoa hadharani.
Sasa najua mama yako mwenyewe ana hasira kuja kutuambia nyumbani.
Wewe kwani ile godoro linalotolewaga nje kila siku linaanikwa, nadhani hatujui? Sio wewe. Nadhani hatujui sababu wewe hauna godoro, unalala chini.
Ni Alberto. Ni Alberto.
Dingi yako miduara inakuaga miwili kwenye ile godoro.
Kwa hiyo ni mimi namdingi.
Hapo sasa
Afu je sisi yani.
Mnyabi dadangu kachumbiwa.
We! We Mnyabi.
Kachumbiwa ninavyokuambia.
Dada yako yupi kwanza?
Ah, si yule bwana.
Yule ambaye aliolewa akaachika, akaolewa akaachika tena.
Ah, yule sasa yule si ni mtoto wa mdogo.
Sasa yupi Mnyabi? Au yule ambaye alitaka apitage na baba yako yule?
Alitaka babangu, yeye babangu ana mchezo alipita nao. Sasa yule ni binamu.
Ah?
Yule akafukuzwa na mama wangu mbio mbio, yule binamu angeendelea kubaki Mnabi, mimi na yeye tungepona.
Mbona wapi nakwambia na wakati ungekuwa mama yako yule. Ungekuwa na mheshimu nakwambia Mnyabi.
Kitanda kizai haramu.
Umeona? Sasa nani?
Ah, Mnyabi umemsahau.
Au yule ambaye alitoa mimba tatu.
Huyo Mnyabi. We very good.
We! We!
Nini?
Sema sound good.
Yule nitoka Mnyabi anaolewa na Afsa.
Afsa.
Afsa sijui kamdanganya nini baba wa watu.
Afsa sindao kama unakuwa afisa usalama sijui.
Au pate wapi afisa usalama Mnyabi?
Au afisa elimu.
Kwa akili gani dadangu yule ampate afisa elimu?
Na dada yako imekuwaje amepata afisa nakwambia afisa gani wewe kampata dada? Eh, au karoga.
Na wasiwasi.
Mnyabi
Ah, usikute kamdanganya hajawahi kabisa.
kwamba yuko sealed.
Ni mduchu.
Sealed.
Ndo nini?
Sealed limentoka
Sound good.
Mnyabi dada yako yuko sealed.
Atapigwa yule afisa akijua kwamba huyu ni chaote atapigwa, hata aombe labda awe ana date na trafiki.
Bora ila sio mjeshi.
Sio mjeshi.
We.
Trafiki si hawanaga hata bunduki.
Traffic wale wapiganagi.
Wale hata mafunzo yao wale hawanaga mafunzo ya kupigana trafiki.
Traffic unajua kama ukipo kule kwenye nani yao siku ya vita na wala wanaruhusu magari yani si huku huku.
Wanaambia hili linaenda Kenya, hili linaenda Djibouti.
Eh.
Nini?
Djibouti.
Ndo wapi?
Huo utakuwa mji mkuu wa Mali huo.
Ah.
Si ndo Djibouti huko?
Ndio karibu na wana ndo wale ndo wanavaga mabuti ya jeje.
Hiyo sijaisikia hiyo itakuwa mpya.
Au ni
Somalia.
Nitaka niseme hivyo nikahisi nitakuwa nimekosea, basi kumbe tuko sawa.
Umepatia mnyama.
Wewe mnyabi, wewe very much crazy. Nini?
We.
Najaribu kusema kitu gani?
Sema na sound good.
Sasa asisubutu akawa na deti na mwanajeshi, ataponza familia yetu.
Kwamba nakwambia mtaolewa nyinyi siku mkala mali zake na posa akiwajia mjeda.
Nikiona harusi ishafungwa tu nahamia kwenu.
We. Wewe uko kumejaa sana kule mnyabi wewe.
Ila kweli wewe nilala chini wewe.
Umeangamia sana kwenye ile jiko ushasahau tena.
Nakumbuka ni wewe na sufuria, yani mnaendana hivi, wewe sufuria, wewe sufuria vijiko, kutoka wewe sufuria vijiko, makuni majiko yale matatu, wewe mnafuatana. Unanukia harufu za ajabu ajabu, unafanyaga mpaka na mimi pia hiyo harufu inanipataga.
Toka zako. Hapo unapendaga sana kutingilia familia yetu. Mimi kwako siingiliagi.
Mara ngapi mnyabi?
Hapo utakuwa mtoto wa dawa wewe.
Mtoto wa chupa.
Umekuweka kwa kuhifadhi.
Leo amewekwa babu yako.